Mtazamaji, imebidi nifunge safari mpaka maeneo fulani hivi. Kama tunavyofahamu kwamba mji wa Dar es Salaam ni moja kati ya, nafikiri ni mji mkubwa ni mji wa kwanza kwa ukubwa hapa Tanzania, lakini imenibidi nifunge safari mpaka maeneo fulani hivi ambako imebidi nimfuate mzee wetu, Mzee Juma Magoma. Kama tutakuwa tunakumbuka, siku mbili tu zilizopita kuna taharuki ilitanda. Tunapata taharuki kwamba ni jambo ambalo linawapa mshtuko watu wapenzi wa burudani, hasa upande wa michezo kwa maana ya mpira wa miguu, walistushwa na taarifa ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikieleza mahakama ya Kisutu imebariki ama imepitisha uamuzi wa kwamba uongozi huu wa sasa wa Yanga ulioko madarakani unatakiwa ujiuzuru kwa sababu ni uongozi batili. Watu wakajaribu kufuatilia tena ni kwa nini. Taarifa zikaja zikaeleza kwa undani ni kwamba kuna kesi iliyokuwepo mahakamani iliyofunguliwa na wanachama wa klabu ya Yanga na hatimaye hukumu wakaja wakapewa wao. Kwa hivyo ikaonekana uongozi huu ulioko ni batili. Sasa mambo yamekuwa ni mengi. Klabu ya Yanga pia nao uongozi wa Yanga wakaitisha press conference na wakatoa taarifa yao wao kama wao, lakini mmoja kati ya watu ambao wametajwa kwa ukaribu sana kuhusika na hili swala, kwa maana ya kwamba yeye ni mwanachama wa siku nyingi ambaye analifahamu hili swala kiundani na anaifahamu hii timu ya Yanga kiundani, ama anaweza akakueleza vitu vingi sana kuhusu Yanga. Sasa si imebidi tumtafute Mzee Magoma atufafanulie vitu ambavyo huenda labda tunavisikia alafu hatuvijui kiundani wake. So kuliko kusikiliza upande mmoja ama kusikia kwa watu wengine, sisi imebidi tumtafute sasa tukuletee, tusikilize na upande wake Mzee Magoma, na atatueleza kipi kimekaa vipi na kipi kimekaa vipi, maana yake kwa maelezo yake lazima tutamuelewa. Sasa mimi imebidi nifunge safari mpaka maeneo ya ndani sana. Nimekueleza mji ni mkubwa sana wa Dar es Salaam, nimempata mzee wangu na tunakwenda kuzungumza naye sasa. Kwanza tumjue yeye mwenyewe jina lake, lakini pia tunaendelea na story hii ambayo ni gumzo kwa nchi nzima, maanake mpaka mikoani huko vijijini watu wamestushwa kwamba sasa uongozi huu ulioko uondoke, Mzee Magoma ni nani? Watu kwa hiyo hata ambao walikuwa hamjui wamebidi wamtafute na mpaka sasa amefahamika. Mimi naitwa Rashid Kasim, asante sana. Niko naye hapa Mzee Magoma. Kwa sababu wanasema jambo linapotokea watu wanaenda nalo. Ameandika mgeni rasmi wa siku ya Simba Day ni Mzee Magoma.
Si watani wa jadi. Sio? Yanga na Simba ni watani wa jadi. Yeye kunitania mimi ndio maana ya klabu ya Yanga na Simba ni utani. Sawa? Si kama kweli mimi nitakwenda pale nitakwenda kitu hicho hakuna, siwezi.
Na ikitokea maana labda imetokea sasa Magoma umeitwa njoo uje kuwa mgeni rasmi.
Lakini nivae jezi zangu za Yanga.
Au uvae jezi za Simba?
Siwezi. Sio unanijua kama mimi mtani wao. Kama mtani wao mimi nitavaa jezi za Yanga kwenda kutambika. Wanataka mimi nikamtambikie mtani. Nitakwenda kutambika, haina matatizo.
Usajili wa Stephane Aziz Ki, zipo taarifa zinazoeleza kwamba Mzee Magoma anasema, kwa sababu mambo ni mengi watu wanaongea, kwamba Mzee Magoma amezungumza, anasema yeye pia analifahamu swala la usajili wa Stephane Aziz Ki na alihusika kwenye kutoa paka ushauri, yani kwenye kumuona Stephane Aziz Ki.
Mimi nimemuona yule kwa sababu engineer anaingia madarakani au anasajili kipindi ambacho yuko katika kamati ya utendaji, ye bado usajili alikuwa anasajili yeye, ujue. Walikuwa wasajili viongozi.
Alikuwa anasajili.
Yeye mwenyewe ndo mwenyekiti wa kamati ya usajili. Wachezaji walikuwa wanawaleta, walikuwa wanaita wabovu.
Wote wanazungumza msimu wa 2021 22.
Maana yake wachezaji walikuwa wanawaleta club pale walikuwa wabovu. Mara Kalinyo, mara Juma
Juma Balinya.
Balinya sijui na yule Kalinyo yule nani wa Ureno, mara mchukua Lazaki yule nani wa Burundi ambaye sijui alikuwa anachezea kule Uingereza. Sasa wachezaji ambao hawana nguvu wako ovyo ovyo, Sibomana, unaona ndio ulikuwa usajili wake ule.
Walikuja kina Sibomana pale. Wewe unayaona hayo?
Mimi nayajua. Sasa sijui kwamba alikuwa anasajili vile, alikuwa hajui au maana viongozi bwana hawa michezo wanakuwa sana wapigaji. Sielewa? Sasa sielewi walikuwa wanafanya vile kwa nini. Mimi nilivyoona kile kitendo, mimi roho inaniuma. Sio bwana? Roho inanifukuta. Nasikia kwa Sport Pesa kazamini bilioni 5 kwa mwaka. Azam kitengo cha media wamezamini bilioni 3 kwa mwaka. Sawa bwana? Yeye mwenyewe nani hawa GSM kazamini bilioni 5.
GSM.
Napiga hesabu 5 5 bilioni 10 na ile 3 bilioni 13. Tumechukua ubingwa, kuna zawadi za ubingwa. Tumekwenda kombe lile la Afrika, Tuna mapesa. Kwani sisi tushindwa kusajili?
Unajiuliza hapo.
Nikamtumia nani, nikampigia nani Msolwa, wakati ndio mwenyekiti Msolwa.
Dr. Mshindo Msolla.
Yeye yuko katika kamati, Mshindo Msolla. Kama mwenyekiti, habari yako? Salama salama, mzima mzima. Hivi anayesajili hawa wachezaji wanaopepesuka uwanjani ni nani? Akamwambia bwana, sekta yote ya usajili kaishika mwenyewe JSM kupitia Engineer Hersi ndio anayesajili. Mimi sijui kitu chochote, mimi naletewa watu wachezaji kama mwenyekiti. Nikawa basi imekuwa vizuri. Sawa eh? Mshauri asisajili wachezaji kwa kuletewa kwenye simu. Kama umemwona mchezaji huyu, huyu yuko, unaona?
Wewe sasa unamueleza Dr. Mshindo, unamshauri.
Unaona bwana? Simba tuige mfano wa Simba. Simba anatuletea wachezaji hapa. Kwa nini sisi tunashindwa kusajili? Simba anacheza kombe la Afrika.
Ndio unamueleza mzee Mshindo sasa.
Timu zile zinazokuja hapa wachezaji wote tunakwenda wote uwanjani pale, tunakaa tunatazama Simba anavyocheza. Tunashindwa kupata wachezaji pale. Hebu tumwangalie ASEC Mimosas anakuja hapa kwa tena Simba.
Ukamueleza sasa Dr. Mshindo Msolla.
Kweli. Kwenda kuangalia mpira, Aziz Ki yuko moto.
Kipindi hicho sasa.
Anawapiga tu Simba moto. Kawapiga hapa goli moja, kule kaenda kawapiga goli tatu. Kwa sababu si hapa ASEC Mimosas alipigwa 3-1. Na ASEC Mimosas ikaenda kulipa kule 3-1 vile vile. Sawa? Kule kapiga mbili Aziz Ki, hapa kapiga moja. Umemwona mchezaji yule? Akamwambia yule mchezaji.
Ukamueleza sasa Mshindo.
Umemwona mchezaji yule? Akamwambia yule mchezaji. Yule mchezaji. Nikamwambia sasa washauri kwa msajili. Sawa? Ule ushauri Msola Mshindo akaupokea ule na akaupeleka ule. Kasajiliwa Aziz Ki. Tunashindana mashindano nani ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani wa ndani. Mimi namuona Diarra.
Golikipa wa Yanga huyu wa sasa hivi tunayemzungumza.
Tena bwana, namuona Diarra. Nikampiga simu, mwenyekiti uko wapi?
Mara nyingine tena hii.
Uko wapi? Akamwambia bwana mimi niko nyumbani. Nikamwambia angalia mpira huu. Kuna goalkeeper mmoja pale, hebu muangalie goalkeeper. Bonge la goalkeeper. Hao wachezaji bwana akina nani sijui nani tulomkata nani mtoto wa goalkeeper wetu tulomkata nani huyu?
Metacha.
Metacha. Bwana tufungisha fungisha kama huyo sio goalkeeper. Angalia goalkeeper huko. Unaona bwana? Kaangalia akalambia Magoma, yule goalkeeper. Yule goalkeeper, mimi kocha lakini yule goalkeeper. Unaona bwana? Basi akamshauri tena. Nikamwona mchezaji kaletwa. Nikaona lile limesikika lile.
Kwa hiyo umetoa ushauri asajiliwe Aziz Ki, akaletwa.
Akaletwa. Katoa shauri wa
Wa Diarra akaletwa pia.
Nakuja sasa kwa Aucho.
Khalid Aucho huyu Dokta.
Ya Aucho yeye mwenyewe. Anacheza kombe la Afrika Mashariki. Ilifanyika sio Kenya nadhani kitu kama hicho. Unaona bwana? Yule mtoto kate pale kazuia dimba kama wachezaji ambao nilikuwa nawataka mimi Yanga wa kuchezea Yanga ni hawa. Mara kile alikuwa anacheza kama Juma Mkambi. Nikampigia bwana, unamkumbuka Mwalimu Juma Mkambi? Sasa pale kuna back 6 ya Uganda, timu ya taifa. Hebu muangalie huyu. Kamwangalia. Ile kumuona toka anapiga simu bwana Magoma ile beki. Akamwambia yule beki. Akamwambia yule beki. Ile midfield ya nguvu. Wanakwenda kumfuata. Tayari kashachukuliwa Warabuni. Kashasajiliwa. Una Aucho.
Khalid Aucho huyo.
Unamalizika mkataba wa Aucho kule, Yanga ndo wanamchukua. Nikaona jicho la tatu limeonekana. Kwa hiyo katika mchango ule wa mawazo, mchango wa mawazo wa usajili, mimi nimo nimechangia. Hilo ulisema wewe, mchango wa mawazo wa usajili, mimi nimechangia kimawazo, lakini sio kimapato.
Nakuelewa vizuri.
Ushaelewa eh? Nimechangia. Mtandaoni hiyo Magoma wachetu wa tayari ameondoa Engineer Hersi kwa amri ya mahakama. Ushaelewa bwana? Engineer Hersi anatakiwa akabidhi ofisi kwa Magoma. Sawa bwana? Taharuki sasa imekuja pale kwa wapenzi.
Sasa kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo iliwachanganya watu wengi. Kwa hiyo kumbe aliyetoa hii taarifa ya hii ambayo imesambaa sasa hivi ya kuonyesha kwamba uongozi wa Yanga unatakiwa uondoke sio Magoma.
Sio Magoma, sio Magoma. Kwa sababu hii hukumu imetoka ina miezi 11 sasa toka itoke hukumu, na ninayo ndani.
Miezi 11 iliyopita
Miezi 11 iliyopita toka mwezi wa 8 mwaka jana mimi ninayo. Sasa hebu fikiria.
na haujaitoa kipindi chote.
Sijatoa. Fikiria wewe mwenyewe. Hukumu ninayo mimi. Halafu ile hukumu ina miezi karibuni 11. Na mimi natakiwa kama ningekuwa na shauku nilivyoipata ningekuta Kotiseva na Magoma tungeongozana mpaka ofisini pale Yanga, tungewasevu.
Sasa mzee Magoma, hapa hapo tunamrahisishia mtazamaji. Hii taarifa aliisambaza nani?
Taarifa walisambaza wao.
Wao sasa upande wa Yanga.
Ndio Yanga viongozi.
Sawa.
Kitu ambacho mimi ninachokishangaa ni kwamba aliyoshtakiwa pale ni mdhamini, sio kiongozi. Wao walipataje ile nani lile faili kule mahakamani?
Sasa mzee Magoma mtu
Alafu unakaa nalo miezi miwili lile faili. Leo unakuja kuropoka katika kikao kwamba bwana tumeona karatasi moja imesainiwa. Sisi tutamjua nani kasaini na faili ulikuwa nalo wewe ndani ya miezi miwili.
Sawa, sasa mzee Magoma, katika hapo hapo wakati tunasema taarifa walisambaza wao Yanga sasa. Sasa tunarudi kwa mtu mwingine anajiuliza kwamba kwa nini waamue kuisambaza hii taarifa? Lengo lao lilikuwa ni nini? Sasa wewe unavyodhani?
Lengo lao ni tupoteze mechi ya Simba na kumchafua Magoma. Lengo lao ni kupoteza hii mechi ya Simba na Yanga.
Yaani tunazungumzia mechi ya ufunguzi wa ligi tarehe 8.
Maana yake lengo lao tuipoteze hii mechi, sawa, na kumchafua Magoma. Huenda ikawa akakwambia Magoma kahusika, na ndivyo itakavyokuwa.
Endapo Yanga atafungwa sasa.
Ndivyo itakavyokuwa. Magoma kahusika, yeye kenda mahakamani, wanaitumia sasa ile hukumu ile kama ni fimbo ya kuwalinda wao. Hata kama mkwenda kucheza mchezo mbaya kule Simba, labda wanaweza kwa mfano labda wanaweza kwenda Simba wakazungumza na viongozi wa Simba wakachukua rushwa. Chela bwana. Ni mfano huo.
Nakuelewa?
Wanaenda kule wakachukua fungu lao. Unaona bwana? Lile fungu lao wanaolichukua wanaiuza ile timu tufungwe. Lakini kwa sababu tayari washasambaza kitu, nakwambia Magoma ndio alosababisha sisi tufungwe.
Sasa hapo hapo kwa hiyo kumbe sasa kwa huyu mwanachama na shabiki wa Yanga ambaye saizi yeye ameshikwa na jazba za kibinadamu, tunasema binadamu ana hasira, anamchukia Magoma. Sasa kumbe hatambui kwamba aliyesambaza hii taarifa sio Magoma.
Sio Magoma. Huu ndio mchezo wao hao viongozi wa Yanga, kwa sababu hii wanaifanya kama ndio dili ya kupata pesa. Sheelewa bwana? Hili likumbuke kwamba huko nyuma tumemaliza ligi, mchezaji Aziz Ki
Stephane Aziz Ki.
kasajiliwa mapema tu.
Sawa.
Sawa bwana? Ndani ya likizo akaondoka Burkina Faso.
Kwao.
Sawa bwana? Karibu na kurejea zikatoka uvumi Aziz Ki Yanga hawajamsajili. Anaulizwa president wa klabu, yeye anasema kwamba yeye hajasajiliwa, asilimia zetu zimebaki asilimia 60 tu. Kuna klabu nyingi zinamtaka.
Alikuwa South Africa hicho kipindi.
Taharuki ile ikaingia kama hii ya Magoma. Watu wote baridi limewapata.
Wewe sasa ulivyoisikia hiyo taarifa na wakati jambo unalijua undani wake.
Mimi sikulikemea lile. Kwa sababu kile kitu nishakijua wewe kasha saini.
Wewe ulitazamaje ni baada ya kumuona president anaongea kwenye television tena akiwa South Africa kwamba Aziz Ki hajasaini, wakati wewe unafahamu?
Mimi najua na unaona, nilitizama kama kile kitengo cha media cha Yanga kinaitafutia mapato klabu. Sawa? Moja ya mbinu ni mzuri tu kwa kutafuta, kwa sababu humchafui mtu. Sawa? Ni mbinu mzuri kwa kutafutia hela.
Sasa hapo kwamba wewe sasa kama mtu mzima ukajiongeza kwamba vijana wameamua kujiongeza.
Kujiongeza. Shelewa, na ni mbinu mzuri, yani kama vichwa vyao, yani kama kusoma walivyofundishwa basi pale wamepanda klasi zao. Sawa bwana?
Wamefanya vizuri.
Wamefanya vizuri Japokuwa siwezi kuelewa kama ile hela inakuwa inaingia kile kingine cha wanachama wa klabu kuingia watano watano kutoa, yani kutoa wawakilishi katika kila tawi watano watano. Haya yote mimi nataka kuyauliza kwenye mkutano. Tukatoka wanachama watatu tunauliza. Tunyosha mkono, ule mkono ndio kwa unageuza, wanapelekwa huko. Mheshimiwa akawa ananong'oneza pale, bwana wapeni hiyo, wapeni mic, wapeni waongee. Anaingia Haji Mfikiro hataki kutoa. Anaingia Mauda ya Kitenge hataki kutoa mic.
Kaingia Msolo mwenyewe hataki kutoa. Yeye kaamua. Kanyanyuka huyo, kaondoka na safu yake ya ulinzi.
Sasa
Na Yanga ndio wanafunga ule mkutano.
kutokana na muda wetu, kwa sasa hivi tayari kwamba wanasema maji yashamwagika. Maji yakishamwagika hayazoleki. Swala lilitokea mahakamani na tayari kila mmoja anajua kilichopo kwamba kulikuwa na kesi kumbe. Sasa wewe unavyoona, kwanza mtu anzie kwanza kwa kumalizia tu, madhara ya hiki endapo kitapuuzwa ni nini kwa klabu ya Yanga, lakini wao Yanga unawashauri wafanye nini ili kuondoa hiki kilichopo hapa waweke sawa?
Kilichopo hapa ni kukaa mezani. Sababu jambo halina utata. Sawa bwana? Ni jambo dogo sana. Linaundiwa tu mifumo kwamba liwe jambo la gumu yani, lakini ni jambo dogo sana wala halina matatizo. Selewa ndugu yangu eh? Mimi nimefanya hivi baada ya mara ya kwanza kwenda kukaa kikao kupuuzwa. Ndio maana mimi nikafungua ile kesi. Ili najua nikipiga breki watastuka, watarudi. Tutakuja kukaa chini. Sawa? Ndivyo nilivyofanya, nimepiga breki sasa tukae chini. Unaelewa bwana eh? Njia mzuri ni meza tu. Na hii mimi hii meza nilikuwa nimeiandaa muda mrefu, ndio maana wala mimi sikuwa save. Sawa? Nitaka niende nao taratibu, alafu nikae nayo chini. Jamani, kuna 1 2 3. Sawa? Sihitaji ili swala kuliweka kwa waandishi wa habari. Sawa bwana? Au kuja kukusevuni mimi. Sisi tunachotaka ni hiki na hiki na hiki, mrekebishe.
Sawa,
Muendelee na uongozi wenu kwa sababu hakuna mtu anataka kukutoeni nyinyi.
hilo limesikika. Baada ya wao kuwaona kwenye huu mkutano wao wa juzi, sasa wewe ulichofikiria, ulichokiona na ulichokiamua mpaka sasa,
Mkutano wa Yanga.
hii press ya juzi walioitisha kwenye vyombo vya habari, baada ya kuona sio press na maelezo yale ukasikiza mwanasheria na nini, wewe sasa kama Magoma, baada ya kuona wasikiliza ulichokiongea, sasa ulichokifikiria, ulichokiamua na mpaka sasa ulichonacho,
Mimi bado nimekaa na nimewaeleza waandishi wote wanaokuja, nikamwambia ipo siku, muda, tarehe na siku na dakika. Nitakaa chini tutazungumzia vizuri hili swala. Swala bwana, nimewapa wao nafasi, sawa bwana, ya kukaa pamoja kulitengeneza hili.
kwa hiyo kumbe linarekebishika,
Kwani kuna utata gani? 1 2 3. Wao wanasema kwamba utata uko katika ukumbi, wanachama wa Yanga wako 80,000. Sawa, watakaa katika ukumbi gani? Umeelewa? Sasa vile vitu ukizungumza, ukiwazungumzia watu wengine wengine tu wanakuwa hawaelewi kweli. Wengi wanakuambia kweli ukumbi gani utakana. Lakini sasa hivi kuna teknolojia ambayo ya kujiongeza. Yule Ally Kamwe yuko katika kitengo cha habari, asiipe uvivu wa kufikiri akili yake. Akikaa akifikiria zaidi anajua kwa nini unataka kuipeleka Yanga ijiendeshe kisasa. Unaogopa nini wewe ukiweka mfumo wa Zoom meeting
wanachama wote wakashiriki.
wakashiriki? Kuna ugumu gani wa kuweka hiyo?
La mwisho kabisa, tumeona kwenye mitandao ya kijamii lipo wazi, hata sasa hivi ukiingia, afisa habari wa klabu ya Yanga Ahmed Ally, kwa sababu wanasema jambo linapotokea watu wanaenda nalo, ameandika mgeni rasmi wa siku ya Simba Day ni Mzee Magoma.
Si watani wa jadi. Sio? Yanga na Simba ni watani wa jadi. Yeye kunitania mimi ndio maana ya klabu ya Yanga na Simba ni utani. Sawa? Si kama kweli mimi nitakwenda pale utakuwa kitu hicho hakuna, siwezi.
Na ikitokea maana labda imetokea sasa Magoma umeitwa njoo uje kuwa mgeni rasmi,
Lakini nivae jezi zangu za Yanga.
au uvae za Simba.
Siwezi. Si wananijua kama mimi mtani wao. Kama mtani wao mimi nitavaa jezi za Yanga kwenda kutambika. Wanataka mimi nikamtambikie mtani. Nitakwenda kutambika, haina matatizo.
La mwisho kabisa, mchezo wa tarehe 8, mechi ya ufunguzi, Yanga na Simba, ngao ya jamii. Kwa namna Yanga unavyoiona, kwa namna Simba unavyoiona. Sasa tunaongea hapa, wewe kama shabiki kipenzi wa Yanga, unatazama utakuwa mchezo wa namna gani na yupi labda unaweza ukampa nafasi bila kupendelea?
Nasemaje? Mchezo wa Yanga na Simba kila siku unakuwa mgumu, hauwi mwepesi. Ila kwa muono wa kitimu na wachezaji unakuta kwamba timu yangu mimi ni mzuri zaidi, inaweza kabadilisha matokeo uwanjani. Sababu Simba bado anatengeneza timu kwa mwaka huu. Japokuwa kwamba mechi ya Simba na Yanga huwa hazinaga matokeo kama hayo. Wewe unaweza, mimi nazungumza kisayansi. Unaweza kukuta Simba na Yanga, Simba ndio limekuwa bovu, Yanga imekuwa mzuri, inafungwa Yanga. Sawa?
Ila Yanga kama wataingia kwa dharau, kwa mchezo kudharau kutokana na ile timu yao jinsi wanavyotengeneza, tunaweza tukaupoteza.
Bana mimi na
Yanga wakiingia M4, sawa bwana, sisi tunaweza tukashinda. Mwisho kabisa, mwisho nafunga. Katika mazungumzo yetu yote tulikuwa tumeyazungumza hapa, nimekupa machache machache, lakini mpaka dakika hii ni kwamba uongozi uko mahakamani.
Kwanza ulishatafutwa?
Nishatafutwa mimi sana na nani na uongozi?
Uongozi wa Yanga.
Hapana, hujanitafuta. Ila viongozi wamekwenda mahakamani kufungua kesi ya kugushi. Sawa? Kwanza kwenda kuzuia ile kesi ya utekelezaji, kwa sababu ndio ilikuwa hukumu tarehe 5. Sawa? Hukumu yake ilikuwa tarehe 5. Wamekwenda kupambana wazuie ile kesi hukumu isitoke. Alafu wafungue kesi ya wafungue kesi ya kugushi signature. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo hili ninalozungumzia hapa ni kwamba tuangalie nia na mazumuni ya wao kwamba hiyo tarehe 5 sisi tusifike pale mahakamani. Tarehe 5 sisi tusifike mahakamani. Inatakiwa sisi ile kesi tuchukuliwe moja kwa moja tukawekwe ndani. Sawa bwana? Nimepigiwa simu jana. Shabiki tukanipigia simu. Sisi tuko huku na sasa hivi ndio umekwisha. Mwisho wako bwana Magoma ndio utakuwa huu. Tunahakikisha lazima tufanye fitna ya mahakama, wewe uende ndani. Ukishawekwa ndani wewe, ukirudi wewe unarudi maiti. Huu ndio mwisho wako Magoma. Nataka kusikia tena habari ya Magoma wala nini? Sawa?
Yaani wewe ndio unaambiwa hivyo.
Ndio mimi na simu. Nikakaa usiku akanipigia ndugu yangu mmoja, akabwana kuna court saver mmoja anataka kusave huyo, ajui namba yako nini nini nini, nimpe. Nikamwacha hangaike kwanza. Sawa? Mwache hangaike. Asende kila rahisi. Atanipata. Lakini mwache hangaike. Umeona? Sasa ili nataka kumwambia, nataka kupaza hii sauti kwa Mheshimiwa Rais. Sawa bwana? Sisi ni wananchi wa Tanzania. Sawa bwana? Katiba yetu ndio inatupa haki sisi ya kwenda mahakamani pale unapoona wewe umeonewa. Sawa? Kwenda mahakamani kwangu mimi kwa kudai katiba isiwe sababu ya pingamizi la wale kwenda kunisweka mimi ndani. Sawa? Sisi hatuishi maisha kama haya wa Tanzania. Hili linatoka jipya. Huu mchezo huu anatakiwa mama Mheshimiwa Rais alikemee kwa nguvu, kwa sababu huu mchezo sasa unaonekana kwamba unasambaa. Yaani taa mtu kaenda katekwa kauawa. Mtu anakwenda kapiga moto nyumba.
Yaani unazungumzia swala la usalama sasa.
La usalama hilo. Unaona bwana kauawa. Kenda huku sijui kapigwa nyumba yake imepigwa moto. Huku nini unapelekwa ndani. Kule ndani mtu anakuambia wewe huwezi kurudi. Ina maana kule wewe utakula chakula, unatakiwa ule chakula. Utakwepa kula chakula? Unajua utapona wewe? Kwa sababu unaweza katika chakula wewe usikujua mbinu unatumia ni mbinu gani. Kwa hiyo hili limeandaliwa na uongozi. Tulipue hili tupate pesa. Tukishapata pesa hii tumning'inize huyu mtu, tummalize moja kwa moja. Sawa? Mimi na familia yangu vile vile. Sawa? Kamwe Manara, si ndio wako mbele? Kamwe Manara na nani huyu mwanasheria nani?
Mwanasheria anaitwa Simon Patrick.
Simon Patrick. Sawa bwana? Na mwenyewe waziri, eti waziri mwenyewe rais wa club vile vile. Ina maana hawa wanawatuma watu wafanye mambo hayo. Sawa? Niko ndani itakuwa sawa sawa. Magoma kaondoka, haina tatizo. Ndio Mungu kaandika hivyo. Sawa, huwezi kulizuia hilo. Sawa? Lakini pamoja na kuondoka kwangu mimi, basi kitakuwa kivuli kikubwa sana kwa wao pamoja na pesa zao.
Lakini huko ni mbali mzee Magoma. Haya, umezungumza vingi. Mtazamaji, mwanachama kipenzi pamoja na shabiki na vijana wapenzi wa mpira wetu wa Tanzania ambao walikuwa hawafahamu kiundani kwanza Magoma ni nani Na huenda hata kama kuna mtu ambaye alikuwa na fikra za kwamba labda huenda ni mtu tu kaibuka Magoma akaamua kujitungia, amekusikiza kwa makini, lakini matumaini yetu kwa sababu nchi yetu ni nzuri, tuna rais ambaye ni msikivu, tunazungumzia Tanzania ni nchi ambayo imepambwa na amani. Na hata hayo unayoyazungumza mzee Magoma ya kuhofia swala la usalama, maana yake tunaweza tukasema tunakwenda mbali sana. Kitu ambacho tunaweza tukazungumzia kwa lugha ya kawaida hakiwezi kutokea. Kwa maana ya kwamba wewe unazungumza kama mwanachama wa klabu ya Yanga, na lengo la vyombo vya habari kufika kwako ni kutaka kuufahamu ukweli kwamba Magoma ni nani. Kwa hiyo kama mtu mwenye ufahamu wake amekusikiliza namna ulivyoongea, maana yake mwenye ufahamu sasa amechambua, ameelewa, wakuelewa ameelewa. Lakini matumaini yetu ni kwamba kila kitu kipo sawa, kama ambavyo tunasema Tanzania ni nchi yenye amani, na kama ambavyo umezungumza kwamba rais wetu kwamba labda akemee haya matukio, na nafikiri rais wetu ni msikivu, jeshi la polisi liendelea kupambana, lakini mimi naona haya hayawezi kutokea.
Mimi nashukuru. Nashukuru kwa sababu moja wa uthibitisho unanipa wewe na unanipa nguvu. Kwani mimi mwenyewe sigwai, mimi mwenyewe nagwaya wewe. Sio eh? Lakini unanipa nguvu. Unanipa nguvu, mimi nashukuru. Sasa nadhani tu wewe ndio utakayefikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Rais.
Bana, mimi naitwa Rashid Kasim, ambapo tulikuwa tunazungumza na mzee wetu mzee Magoma. Ameeleza vitu vingi sana ambavyo sasa kwa wewe mpenzi mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga utatoa, utajumlisha, utapata jibu. Tumezungumza machache sana kutokana na muda, lakini pia kutokana na namna ambavyo ratiba zinabanana, lakini kuna mambo mengi sana na umemsikiliza mwenyewe amekueleza ni mwanachama wa Yanga toka mwaka 1983 kama sijakosea.
83.
83. Kwa hiyo kama kutoa utatoa na umemwelewa vizuri. Sio jambo lililozushwa, sio jambo ambalo mtu kakurupuka tu kalizungumza. Ni kitu ambacho kipo na amezungumza. Kwa hiyo mwenye ufahamu wake atasikia, lakini pia amezungumza hana nia mbaya na timu yake, na amekwambia tunaelekea mechi ya ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii, vilabu vya Simba na Yanga. Yeye bado ni mwanachama wa klabu ya Yanga na amezungumzia usajili bora wa klabu yake na bado anawapa nafasi Yanga ya kushinda mchezo huo. Lakini kwa updates nyingine sasa ambazo zinazidi kuendelea, sisi tunakusisitiza kwamba subscribe channel yetu, kwa maana ya kwamba mambo ni mengi, na wakati mwingine tena tunaweza tukamtembelea mzee wetu tukakuletea mengi zaidi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na klabu hii, kwa sababu mwaka 83 mpaka leo tunazungumza ni umri mrefu sana. Mimi naitwa Rashid Kasim, endelea kuenjoy.